Sisi kama hospitali tumeona kwenye hawa walemavu kuna ambao tumeweza kuongea ongea nao, wengi wamepata ulemavu baada ya kuzaliwa wakiwa watoto, lakini wengine wamezaliwa nao. Sasa kuna aina ya ulemavu wa macho au uoni hafifu unaotokea ambao ungeweza kabisa kuzuilika. Kama hawa watoto ambao wanaanza shule, kuna utaratibu wa kila shule kawaida tu huwa wanaweka ile medical examination kabla mtoto hajaanza shule. Naomba nitoe wito kwa wazazi na walezi kwamba hizi fomu zina maana yake, na usipeleke tu ikajazwa ikaenda shule. Peleke mtoto wako hospitali afanyiwe uchunguzi, ajulikanike ana changamoto gani ya kiafya, ili kumuondolea ulemavu ambao unaweza ukajitokeza baadaye. Kuna watoto ambao wana uoni hafifu kabla hawajaanza shule. Sasa huu uoni usiporekebishwa unakuja kuwapelekea kuwa na ulemavu wa macho. Kwa hiyo tunatamani wazazi na walezi na jamii kwa ujumla wawafanyie uchunguzi wa macho watoto wao kabla hawajaanza shule. Lakini tunapata kesi nyingine, mzazi anakuja na mtoto au mwalimu anasema huyu mtoto hafanyi vizuri, lakini unapofanya uchunguzi wa afya ya jicho lake unakuta mtoto huyu haoni vizuri. Sasa tumekuwa wakatili kidogo wazazi na walimu, unampiga mtoto bila kujua kwa nini hafanyi vizuri darasani. Kumbe ana shida tu ya uoni ambayo ingerekebishika. Anaweza akapatiwa matibabu na akaendelea vizuri na akaweza kufanya vizuri darasani. Lakini kuna magonjwa mengine kama ya presha ya macho ambayo watoto wanazaliwa nayo. Huyu mtoto akiwahi ataanza matibabu mapema. Tumezungumzia kwenye presentation yetu kwamba ulemavu mwingine wa macho unaweza kusababishwa na saratani ya macho kwa watoto, retinoblastoma. Hawa watoto waanze kuangaliwa tangu wanavyokuwa wamezaliwa, manake huu ni ugonjwa ambao unawapata watoto chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo mkunga pale anavyomzalisha mama aanze kumwangalia huyo mtoto macho yake na aweze kumpeleka sehemu stahiki. Kuna mtoto wa jicho wa kuzaliwa ambayo tunaita congenital cataract. Hali hii ikiachwa inaenda kuleta ulemavu wa macho au uoni hafifu, lakini mtoto akigundulika mapema, mzazi akamleta, anahudumiwa. Na hospitali yetu ya kanda sasa hivi na daktari bingwa bobezi wa magonjwa ya macho kwa watoto. Kwa hiyo naomba niwaalike sana hospitali ya kanda ya Rufaa Mbeya, watu wote wa nyanda za juu kusini, mkaribie, mlete watoto wenu waweze kufanyiwa uchunguzi na kupatiwa matibabu stahiki kwa matatizo yao ya macho, kuondokana na ulemavu wa macho unaozuilika. Karibuni sana.